Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole, Zuchu, Nandy, Sallam SK na mastaa wengine, au sio? Nimetoka kuletea story kuwa Nandy bwana siku mbili zilizopita aliweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram ujumbe kuwa sasa hivi ni muda sasa wa kupindua meza. Ni muda wa wanawake ku take over kwenye muziki, na akasema kuwa kama akaweka pale kama ka statement fulani hivi kuwa kama una msanii wako wa kike ambaye unamkubali, basi naomba umtag hapa kwenye comment section. Akasema mimi naanza na mkubali Zuchu, na mkubali Maua Sama, na mkubali Sarafina, na mkubali pia Abigail Chams. Anasema hawa ni wasanii ambao anakubali kuwa watawakilisha nchi vyema. Unaona bwana, so huyo ni Nandy anasema hao ndo wasanii wake ambao anatumaini watakuja siku moja waiwakilishe nchi vyema. Akamtagi Zuchu, Maua Sama, Nandy, ye mwenyewe Abigail Chams pamoja na Sarafina. Sasa Sallam SK akaja akasema basi Nandy, kama unawakubali hao uliowatagi hapo, naombeni mfanye kolabo ya pamoja. Watu wakasema Sallam SK amefanya hivyo kwa sababu anaamini kuwa Nandy bwana amesema tu kuwa anamkubali Zuchu, lakini si kutoka moyoni, kwa sababu hawezi kufanya wimbo wa pamoja yeye pamoja na Zuchu. Hiyo ndo tafasiri ambayo watu wametafasiri kutokana na comment ya Sallam SK, kwa sababu Sallam SK si manager wa Zuchu. Maana yake Salamu anasema basi kama Nandy kweli unawakubali hao uliowatagi, fanyeni wimbo wa pamoja. It means manager wa Zuchu yeye kashakubali Zuchu aweze kufanya wimbo na Nandy. Je, Nandy yeye atakubali? Watu wakasema hawezi kukubali. Sasa Zuchu akaja aka comment hapa kwa Nandy kwa kusema dafau, akaweka emoji ya moto. So hapa Zuchu anasema pia yeye anamkubali sana Nandy, ndo mtu ambaye atawakilisha vyema nchi. Unaona bwana, so Zuchu pia anamkubali Nandy sana. Nandy akaja akamjibu Zuchu kwa kumwambia kwamba ni kuchinja tu, anasema go Simba. Nandy anasema sasa hivi ni mwendo wa kuchinja tu, anasema nenda Zuhura Simba. Kwa sababu Zuchu sana date na Diamond Platnumz. So Nandy anasema go Simba. Baada ya kusema hivyo, Juma Lokole akaja akaona hiki kinachoendelea kati ya Nandy pamoja na Zuchu ni kama vile urafiki upo wa kutosha, connection ipo ya kutosha, na Nandy anasema kuwa waga wanachati sana WhatsApp pamoja na Zuchu, yani kila mmoja na namba ya mwenzake. Sasa Juma Lokole akaja akasema sijapenda kwa kweli, ushoga umeanza lini huu? Wambea tutakula wapi wakipatana hawa watu? Wolper akaja akacheka kweli kweli. Lakini pia huyu akaja akasema imekuwa ghafla sana, sijapenda, nilitaka bifu iendelee, maana hapo kuna unafiki ndani yake. Nandy huyu huyu ninayemjua mimi, hapana kwa kweli. So huyu hapa anaamini kuwa hapo ni unafiki tu ambao unaendelea, hakuna urafiki kati ya Zuchu na Nandy. Watu wanaamini hivyo, ndio maana hata Sallam SK baada ya kusema basi fanyeni ngoma na hao wote ambao mwataja hapo, watu wakasema Sallam SK kaona mbali sana. Kwamba bwana huyu Nandy inawezekana tu akawa anaongea, lakini si kitu kutoka ndani ya moyo wake. Hapa mwingine akaja akasema kwamba kesho utasikia alikuja home akaniibia chupi yangu akapeleka kwa mganga kuniloga, ndio maana natoa nyimbo mbaya kila siku. Kwa sababu kwamba kweli kabisa, kwa sababu kwamba na dhambi mkoja nye, kwa sababu kwamba nimekushindwa tabia. Yakaja akasema wambea, mbona mwaka huu mtakoma kila kona, mnaumbuka. Kwa sababu kwamba anasema Juma, umbea acha, tafuta kazi ya kufanya mwaka wako. Yakaja akasema ile ni mimba ndo ilikuwa inachukia watoto wa kike. Kwamba bwana kipindi Nandy ana mimba ndo hivyo ilikuwa inampelekesha mpaka anachukia watoto wa kike, ndo maana hata kale ka voice kake kakaweza kuvuja akijaribu kumpa maelekezo fulani fulani hivi Mwijaku. Mwingine akaja pia akasema kwani walikuwa na bifu Juma Lokole? Akaja akasema na hizo si kwamba na hizo Zizu Simba zimetoka wapi tena jamani?
Huyu akaja pia akasema kwamba mtakosa umbea mwaka huu. Kwa sababu kwamba eti mwali wangu inakuwaje hii? Kwa sababu kwamba Nandy kasarenda au? Kwa sababu kwamba anasemaje kwamba utauza hadi jamani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hawawezi kupatana, hiyo ni danganya toto tu. Kwa sababu kwamba lini waliwahi kugombana hawa watu? Mbona mimi sina kumbukumbu kabisa ya kugombana kwao. Kwa sababu kwamba I love you superwoman. Huyu akaja akasema unyabisi tu. Akasema kwamba utajua hujui. Kwa sababu kwamba kwani waligombana lini hawa Juma Lokole? Nyie ndo wagombanishi bwana. Kwa sababu kwamba mtakula fiesta. Kwa sababu kwamba kaka mchonganishi wewe upendi amani kabisa. Kwa sababu kwamba ndo hapo sasa jamani, mkale jela mwaka huu imekula kwenu wachonganishi nyie. Yakaja akasema Juma Lokole utakula ulipopeleka mboga mzee baba. Kwa sababu kwamba wapi Mwijaku yamemshuka. Kwa sababu kwamba mbona hainogi wakipatana hawa watu. Na by the way, kupatana inakuwa ni kazi, hawataweza kupatana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba walai kugombana kumbe anasemaje huyu? Au mwingine akaja akasema kwamba wacha wewe, kwa sababu kwamba wapatane tu ili iwe safi. Kwa sababu kwamba mkome bwana, kwa sababu kwamba wivu sasa huwa aisee. Kwa sababu kwamba mgombanishi wewe. Huyu mwingine akaja pia akasema kwamba huyu hapa naona watu wanafurahi kweli kweli, Nandy na Zuchu kupatana, lakini sasa ndo hivyo. Watu wengine wanasema bwana, sio kweli, kuna unafiki ndani yake. Nandy bwana, watu hawamwamini sana kuwa anaweza akampenda Zuchu kwa sababu anaona ndo binti ambaye anasumbua sana kwenye game. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.